We ni tatizo. Unaongea, una star, yani we ni problem. Hakuna mwanamume anaweza kukaa na wewe.
Ah, wewe baba Isco unamjua. Unajua hata tuliachana kwa ajili ya nini?
Alikuacha kwa sababu alikushindwa, aliona wewe tatizo.
Ndio alivyokuambia? Ama you're just talking your blood.
Na mama yako alitembea na yule mume wako wa pili kwa sababu ya hayo mambo yako.
Asante, nashukuru. Ila nina hakika mwanao huko aliko na yeye atakuwa anampigia Mungu makofi kukutenganisha naye.
Atakuwa anafanya nini?
Anampigia Mungu makofi kukutenganisha naye. Unabisha, kamuulize mwanao Helena pia. Yeye mwenyewe pale alipo atakuwa anatamani sana Mungu angekuchukua wewe akamwacha mama yake. Ba blue.
Usithubutu kukanyaga nyumbani kwangu hata siku moja. Nitakuvunja. Yaani usithubutu hata siku moja kwenye maisha yako kuja nyumbani kwangu.
Kwani mimi naishi porini? Aliyekuambia mimi naishi porini nani? Sina kwangu. Unanitishia kuondoka? Wow.
Inawezekana nimevuka mipaka, lakini hakuwa na haki ya kumtukana marehemu. No.
BG, na wewe pia umemkosea mama yangu. Umeongelea kuhusu baba yangu, baba wa kambo, sijui anaolewa, sijui haolewi. Na mara kibao nishakwambia mama hapendi kuongelewa kuhusu mahusiano yake, lakini wewe hutaki kusikia.
Muombe tu msamaha. Nyie wote mna makosa.
Nani aombe msamaha? Mimi? Isco mwanangu, nisamehe, lakini mama yako kwa kweli siwezi kumwomba msamaha.
Umemtukana mama yangu, umemwongelea vibaya kuhusu mahusiano yake. Huoni kama umekosea BG?
Sijui kwa nini ulisema ulichokisema, lakini jua ulimkosea.
Ni sawa nimemkosea, lakini na yeye amenikosea. Ngoma draw. Ngoma draw. Sasa nikienda nikimwomba msamaha na yeye akiniomba msamaha ndio nini? Si tusameheane tu. Kwanza sisi kabila letu kuombaomba msamaha wanawake unapata matatizo. Unaweza ukateguka kiuno ukashangaa kimeteguka namna gani. Unaombaje msamaha wanawake ovyo ovyo with no reason?